Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Ninazungumza na wewe jambo moja tu ambalo ni matumaini yangu kwamba endapo utalifanyia kazi basi mambo yanaweza kukaa vizuri na kila kitu kikakaa katika mstari wake. Tukiwa tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kukumbusha kwamba ni muhimu kufanya maandalizi ya masuala mbalimbali, hasa tukiwa katikati na tukielekea mwishoni mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako mengi ya kuyaandaa, lakini kubwa ambalo nakukumbusha ni kwamba moja kati ya maeneo au watu muhimu wa kuwakumbuka katika maandalizi yetu ni wale ambao wametuleta duniani, nikiwa namaanisha baba zetu au mama zetu au wazazi wetu kwa ujumla, niseme hivyo. Lakini endapo inatokea kwamba ulishawapoteza wazazi wako, basi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia ni wakati mzuri wa kuwafanyia zile sadakatun jaria ambazo zitawaendea yale malipo yao yatawaendea huko waliko wakiwa wameshatangulia mbele ya haki. Hasa katika msimu huu ni muhimu kuwatolea, kwa sababu unapotoa au unapofanya jambo la kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unalipwa maradufu zaidi ya vile ambavyo katika miezi mingine. Hivyo basi, ambacho ningependa kukwambia siku hii ya leo ni kwamba ni muhimu kuwafanyia sadakatun jaria wale ambao wametangulia mbele ya haki, lakini pia ni muhimu kujifanyia mema wewe mwenyewe, kwa maana kwamba kujifanyia mambo mazuri pale ambapo panastahili. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wametuhangaikia tukiwa wadogo ni wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa wakijinyima kwa ajili ya kutununulia nguo za sikukuu, wao hawakuvaa. Walikuwa wakipambana kwa ajili ya kutununulia sisi watoto wao nguo za sikukuu, tupendeze na sisi tuingize furaha katika mioyo yetu. Wao walikuwa wanajitahidi kuingiza furaha katika mioyo yetu, lakini maajabu ni kwamba sisi tulipofikia katika umri wa kuweza kuwasaidia wao, sisi pia tumegeuka tunawasaidia watoto wetu. Je, nani anashughulika na wazazi wetu au walezi wetu? Ni muhimu tukawaangalia katika macho mawili, kwa maana kwamba tuone umuhimu wa kuwasaidia wazazi wetu na kuwafurahisha katika sikukuu hii ambayo inakuja hapa mbele, ambayo ni sikukuu ya Eid al-Fitr. Lakini si hivyo tu, tujitayarishe kwa mapema kabisa kwa ajili ya Zakatul Fitr, jambo ambalo ni jema kulianza maandalizi sasa hivi badala ya kusubiri pale mwishoni unakuwa tayari pressure imekupanda, unafikiria kuhusu nguo za watoto, unafikiria kuhusu namna gani mtakula na vitu vingine. Ni vizuri Zakatul Fitri iweze kuwekwa mapema kabisa, maandalizi yakae vizuri. Hayo pamoja na maandalizi mengine ni kuhangaika au kujipanga namna ya kuitafuta usiku wa cheo, kwa maana usiku wa Lailatul Qadr ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo ni muhimu, ambacho nimependa kukukumbusha siku hii ya leo ni kwamba ni muhimu kabisa tuweze kufanya maandalizi, hususan kuwajali wazee wetu. Nimewataja wazee kutokana na hiyo ambayo nimezungumza kwamba wao walihangaika kutununulia nguo, wao hawakuvaa. Lakini sisi nao tunahangaika kutafuta kwa ajili ya watoto wetu. Wao wanaveshwa na nani? Wao wananunuliwa vitu vizuri na nani kama sio sisi? Basi wakati tunakumbuka watoto wetu, tusisahau kwamba kuna wazazi wetu. Lakini pia tusisahau kuna makundi muhimu sana katika umma ambayo tunatakiwa tuyatazame kwa macho mawili pia: walemavu, watoto yatima, wajane na wasiokuwa na makazi. Kuna watu ambao hawana makazi, basi tuwakumbuke kwa chakula, tuwakumbuke kwa mavazi. Itakuwa ni jambo la kheri kabisa katika kuelekea katika msimu wa mwisho kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo hivyo basi nikutakie utazamaji mwema wa Al-Aqsa Media Online. Ni matumaini yangu utaendelea kutuangalia, lakini usisahau kulike, kushare, kusubscribe ili kuweza kupata vitu vizuri kabisa ambavyo tunaendelea kukupa. Nikusihi tu uendelee kutupa maoni yako, nini ungependa kiwepo, nini ungependa tukipunguze, ili kufanya chaneli yako hii iweze kwenda vizuri kabisa. Kumbuka ni chaneli ya kihuduma ya dini, kwa hiyo ni vizuri wewe ukawa miongoni mwa watu ambao watatoa maoni yao ya kuweza kujenga na kuimarisha chaneli yetu. Nikutakie utazamaji mwema wa Al-Aqsa Media Online. Kwa heri mpaka wakati mwingine, wabillahi tawfiq.